Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, natumai u buheri wa afya na karibu katika makala yetu ambapo kwa leo tunakwenda kuangalia bado suala linalohusu muswada ule wa bima ya afya kwa wote, na suala lenyewe ni suala ambalo Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amekuwa akilifafanua mara kwa mara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na ni ishu ya wengi wazima wawachangie wachache wanaoumwa. Huu ni utaratibu ama ni principle ambayo inatumika kwenye bima karibia zote, iwe bima ya afya ama bima ya magari au bima ya nyumba. Principle ni kwamba wale wengi ambao hawajapata madhara wanachanga ili kuwasaidia wale wachache ambao watakuwa wamepata madhara kwa wakati huo. Hii kwa wale ambao wanafahamu pia habari za risk management ama risk transfer, ni principle ambayo inatumika duniani kote kwenye masuala hayo. Kwa hivyo tutakwenda kuweka ufafanuzi kidogo kwenye suala hili kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Ili mfuko wa bima uendelee kuwa hai, inabidi wengi ambao hawaumwi wachangie ili wachache wanaoumwa wapate matibabu. Na ili kufanikisha hili, utaratibu mahususi umependekezwa kwenye muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kabla hatujaendelea na makala hii, tafadhali na kusihi sana usubscribe hapo chini. Subscribe, kuna sehemu hiyo hapo chini imeandikwa subscribe, bonyeza hapo lakini pia kuna alama ya kengele pembeni hapo, bonyeza hiyo ili uwe wa kwanza kupata notifications pale ambapo tunaweka makala hizi kwenye channel yetu ya PDK Generation. Katika masuala haya ya bima, nadharia kuu inayotumika ni risk transfer. Kwa bima zote kwa ujumla ni risk transfer, ambacho ni kipengele ambacho kiko kwenye ndani ya risk management, na risk tunaizungumzia hapa ni ile negative risk. Kwa hiyo ni negative risk management, ndio kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni bima ama insurance. Kwa hiyo ndio swala hilo ambalo tunasema kwa ili bima hii ya afya kwa wote iweze kufanikiwa na ili afya za Watanzania ziendelee kuwa madhubuti, ni vizuri watu wengi zaidi ambao hawaumwi wakachanga ili wale wachache ambao watakuwa wanaumwa waweze kupata matibabu. Na katika mswada huu waziri amesisitiza kwamba hamna mtu atakayekamatwa kwa kutokuwa na bima hii. Lengo la serikali ni kuwapunguzia mzigo wa Tanzania pindi watakapoumwa wasiingie kwenye catastrophic health spending. Hii catastrophic health spending maana yake ni kwamba unakuta Watanzania wanatumia gharama kubwa sana kwenye matibabu pale ambapo wanapoingia kwenye masuala hayo ambayo wanahitaji matibabu hospitalini. Utakuta mtu anakwenda kuuza mashamba, anauza hata kama ni mali fulani alikuwa nazo, biashara zake zinayumba, kama alikuwa na nyumba anauza kwa ajili tu ya kupatiwa matibabu ambayo yamekuwa gharama kubwa sana. Sasa ili kuweza kuzikwepesha familia zisiingie kwenye hali hiyo ambayo baadaye inapelekea umaskini wa kupindukia kutokana na hii catastrophic health spending ambayo ni kutumia pesa nyingi, sehemu kubwa ya pato la familia kwenye matibabu, basi ni vizuri watu wengi wakakata bima kabla hawajaumwa ili wale wachache ambao watakuwa wanaumwa waweze kutibiwa bila kuingia kwenye gharama kubwa ambazo zinapelekea familia kuwa maskini na kushindwa kufanya mambo mengine au kugharamia mahitaji mengine kama elimu na kadhalika. Namna gani sasa ya kuwapata Watanzania wengi kujiunga na bima hii? Sio lazima na waziri ameeleza kwamba sio lazima bima iwe ya NHIF. Issue ni kwamba kila mtu awe na bima na serikali itaweka standard benefit package ambacho ni kitita cha msingi ili kuweza kuregulate utaratibu mzima wa bima pale ambapo mswada huu utakuwa umeshapitishwa. Kwenye nadharia hii ambayo nimesema mwanzo ya risk management ama risk transfer, kwenye masuala haya ya bima kuna watu wa aina tatu. Ndipo hapa sasa tunavyoona kwamba mjadala unakuwa mkali kweli kweli, Kwa sababu mitazamo ya watu iko tofauti, lakini serikali inawajibika kushughulikia afya za watu wote regardless ya msimamo wa mtu. Kwa kuna ambao ni risk averse, kuna ambao ni risk neutral na kuna ambao ni risk loving ama risk seeking. Makundi yote haya serikali ina wajibu wa kulinda afya zao, ndio maana imekuja na mapendekezo ya namna ya kufungamanisha bima ya afya kwa wote na baadhi ya huduma. Mchakato huu pia umechukua muda mrefu tangia 2015. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuruhusu muda wa kujifunza kutoka katika nchi nyingine na kuangalia muktadha wa Tanzania. Kwa hivyo kabla ya muswada huu haujapelekwa bungeni, ikumbukwe kwamba umekuwa ukifanyiwa kazi tangia 2015. Kwa hiyo wataalamu wamekaa, wameangalia nature za watu wote hawa, wameangalia nature ya Tanzania, wameangalia nchi nyingine zimefanya kitu gani kwenye suala hili la bima, ndipo wakaja sasa na huo muswada wa bima ya afya kwa wote. Kwa hivyo katika makundi yote haya matatu serikali inawajibika, na kwenye baadhi ya huduma ambazo zimefungamanishwa na bima hii kwa mapendekezo ambayo yapo kwenye muswada wa bima ya afya kwa wote, tutaangalia sasa huduma hizo ambazo zimefungamanishwa na kupewa au kuwa na hii bima ya afya kwa wote. Kwa principle hiyo ya risk management, kuna swala lingine ambalo ni la msingi ambalo wanazuoni wamekaa wakaona ni kwamba regardless of risk issues, people will be more likely to purchase insurance when the premium is low compared to the value of the coverage to the consumer. Hii kwa tafsiri fupi ya Kiswahili ni kwamba hata usipoangalia, ukiachilia mbali masuala haya ya risk, watu wako tayari kununua hizi bima endapo gharama za kununua zinakuwa ziko chini ukilinganisha na ile thamani ya huduma ambayo mtu atapatiwa pindi anapoumwa. Kwa hiyo hii inawafanya watu wengi zaidi wajiunge kwenye bima. Tafiti zimeonyesha kwamba gharama za kujiunga kwenye mifuko hii ya bima zikiwa chini kulinganisha na thamani ya huduma wanazokuja kupata pale wanapoumwa, huweza kusababisha watu wengi zaidi kuingia kwa hiari kwenye hizi bima za afya. Kwa hivyo, na serikali imesema mpaka sasa bado hawajapanga kiasi cha kuchangia. Kwa hivyo muswada ukishapita sasa ndio watakaa kwa ajili ya kutengeneza regulations za makundi mbalimbali namna ya kuchangia na ni kiasi cha kuchangia kitakuwa kiasi gani kulingana na package ama kitita ambacho kitakuwa kimewekwa. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii. Tafadhali sana na kusihi usubscribe kwa wale ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, hapo chini bonyeza subscribe, lakini pia like, comment. Ukiwa na dukuduku lolote unataka kutushauri kitu, tuandikie hapo chini sehemu ya comment, lakini share ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kufahamu dondoo hizi kuhusu bima ya afya kwa wote. Mpaka wakati mwingine, bye bye.